Inatumiza ukiangalia timu Mtibwa ni timu kubwa ujue. Na ukiangalia sehemu ambayo ilipo kila mtu ana huzuni. Kwa hiyo tutapambana, sisi hatujakata tamaa. Kwa hiyo tutapambana kuhakikisha tunapata alama tatu katika michezo yetu ya nyumbani.
Mchezo umetoka kama unachechemea hivi, umepata majeraha kwa mchezo?
Uwanja nao unakuwa unasumbua. Kwa hiyo unapokuwa nani unakuwa unasumbua kidogo uwanja.
Unasema unasumbua unamaanisha nini?
Mgumu, kwa sababu hata ukiangalia nchi zetu viwanja vya nani wachezei, ila sisi huku ndio hivyo. Kapeti inakuwa inachangia kuumiza nani.
Leo kwenye backline ya Simba, nani alikuwa anakupa tabu?
Sidhani kama kuna mtu alikuwa ananipa tabu kwa sababu wenyewe ulikuwa unaona tunajitahidi kupambana ili kuhakikisha tunafumania nyambo, lakini walikuwa bora zaidi kulinda goli lao. Kwa hiyo ndio hivyo tumepoteza mchezo.
Ulipata majeraha, umerejea hivi sasa. Unajiona ukitimiza malengo yako kwenye kufunga ama
Tunajaribu kupambana ili kufanya hivyo, lakini ukiangalia timu yetu ipo kwenye wakati mgumu kusema ukweli. Lakini Mungu akipenda tutapambana katika mechi zetu.
Kwenye mechi sita hizi zilizobaki unadhani Mtibwa ina nafasi hata angalau
Ina nafasi bado, ina nafasi ya kucheza playoff na ina nafasi ya kubaki katika ligi. Ukiangalia hata katika table kuna watu wana pointi 23, wana pointi 24. Kwa hiyo sisi tuna mechi 4 nyumbani afu tuna pointi 17, tukishinda hizo mechi ambazo zimebaki tunaweza kupanda juu.
Ni ngumu ama mnaiona?
Eh?
Ni ngumu ama mnaona inawezekana?
Ngumu nini?
Kutekeleza hayo ya kimahesabu kusalia.
Ndio maana tunapambana katika mechi ambazo zimebaki. Kwa hiyo yani ni ngumu lakini tutapambana.